Kwa kweli siku ya leo ninayo furaha kubwa sana kwa kuwa siku ya leo ni kihistoria katika sekta ya fedha hapa nchini, na sio tu katika sekta ya fedha hapa nchini, bali katika sekta ya fedha katika ukanda wa Afrika ya Mashariki na vile vile katika ukanda wa maendeleo kusini mwa Afrika, kwa kuwa tunaweka historia ya kuorodhesha kampuni ya kwanza inayomilikiwa na kuasisiwa na vijana ambao hawajawahi kuajiriwa katika mfumo rasmi wa ajira, lakini leo hii wameweza kuorodheshwa katika soko la hisa wakiwa wamewezesha kujenga ajira takribani 10,670. Tuwapigie makofi. Vile vile kampuni hii inamiliki viwanda vyenye uwezo wa kuchakata takriban tani 8,760 za unga, alizeti pamoja na mchele, vitu ambavyo vinaliwa na kila mtu kila siku, na ndio maana wanasema kula ulipo. Tuwapongeze sana. Aidha, kampuni hii inamiliki maduka makubwa, yani supermarkets, ambazo ziko katika mikoa ya Arusha, Mtwara, Mwanza, Dodoma na Dar es Salaam. Kwa hiyo wameishika ile miji mikuu Tanzania, na maduka haya yanauza bidhaa zilizotengenezwa katika zilizolimwa katika mashamba yanayomilikiwa na kampuni pamoja na wawekezaji wao, lakini vile vile mazao ya kutoka kwenye mashamba yanachakatwa kwenye viwanda vinavyomilikiwa, na viwanda hivi tumeambiwa viko mkoani Morogoro kule Mbingu, lakini vile vile viko mkoani Morogoro pale Kibaigwa. Kwa hiyo tuwapigie makofi sana. Aidha, nimefurahi sana na ninapenda umma wa Tanzania wote na ulimwenguni kote tuweze kushukuru kampuni hii ya JATU PLC kwa kuwa imetambua mchango wa kina mama na wanawake, kwani kama mlivyosikia katika hotuba ya afisa mtendaji mkuu wa JATU PLC amesema asilimia 46 ya wafanyakazi wa kudumu wa kampuni ya JATU ni akina dada wa mama ambao wanatoa huduma katika kampuni ya JATU. Hivyo tunawapongeza sana kwa kutambua na kuthamini mchango wa kina mama. Akina mama hongereni sana. Lakini katika njia ya kipekee kabisa nilifurahi kama ambavyo tunajua kwamba Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana tuna wajibu wa kupitia na kupitisha waraka wa matarajio wa kampuni ya JATU. Tulivyokuwa tukipitia waraka wa matarajio, mojawapo ya kipengele tunachotakiwa kuangalia ni uongozi na muundo wa kampuni. Kwa namna ya pekee kabisa, muundo wa kampuni ya JATU, idara ya fedha, asilimia 100 ya wafanyakazi ni wakina mama, vijana, wanawake. Hongereni sana wakina dada. Na mojawapo ya mafanikio ya kampuni hii ni kwamba akina mama na akina dada hawa Ni waaminifu na wachapakazi, ndio maana leo hii tunaona matokeo chanya ambayo yanatukutanisha hapa leo hii. Hongera sana.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.